Karibu kaka.
Asanteni. Leo nimekuja na nguo kali, unyama mtupu yani.
Asante kaka, lakini sina pesa. Yaani kama huyu amekutoa huko mbali kukuleta hapa kana kwamba nitazipenda. Pole sana kakaangu.
Wewe Sada unazingua. Yaani nguo zenyewe hata hujaziona. Umeona hii shati nzuri, alafu ukivaa na ile sketi yako nyeusi utapendeza.
Hata hii ukivalia na jinsi unatoka vibaya vibaya.
Ni kweli kakaangu, ila sina hela. Asante.
Nipe mimi nikajaribu.
Sawa mama. Umeona ile? Hii hapa 3,000, nipe 3,000 nikuachie hiyo.
Kaka, mbona nimeshakwambia sina hela. Yaani zaidi ya hii 50 hapa ndio rudi change sokoni. Sina hata 100. Asante.
Eh, bwana eh. Kama imetengenezwa kwa ajili yako yani.
Kweli eh? Dada, nipige picha kwanza.
Na tumia hii kamera yangu kale kidogo.
Picha kali.
Sasa kajaribu na hii.
Embu nipe ile gauni ambayo niliiona ikanifanya nikakusogelea.
Ah, okay.
Alafu na sketi ndefu na blouse kali.
Gauni ili hapa. Po. Blouse hii hapa. Hiyo utaipenda dada. Hiyo. Ah, bwana, hii sketi moja iko humu.
Ndefu.
Sketi ndefu.
Ndefu?
Eh, ipo ndefu. Ndefu. Kazi zangu mimi zinajieleza zenyewe. Labda utakubali tu. Hiyo hapa.
Yeah.
Umeona hiyo? Hii madam kwa ajili ya usiku hii.
Kaka, mimi sihitaji kukusumbua.
Si nyingine.
Sina pesa jamani.
Acha ubahili dada.
Kweli tena.
Acha ubahili dada. Ah! Umetokelezea, yani umetoka mbaya.
Picha tafadhali.
Ya, wewe nishajua nguo zinazokupendeza.
Ah. Yaani simu yako inatoa picha vizuri.
Dada, hiyo simu nilinunua kwa ajili ya kamera tu. Sio unajua kazi zetu hizi dada yangu, kuposti posti lazima ili uweze kupata wateja.
Yaani upo vizuri, nguo zako nzuri. Mpaka natamani hata nizichukue zote. Sasa ngoja nikavae na ile nyingine.
Sawa sawa, wewe tu. Sitaki kuamini dada yangu kama umeshindwa kuchagua hata nguo moja kwenda kujaribu. Kweli hutaki kuniungisha hata nguo moja?
Kiukweli kakaangu, nasema ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Sina pesa. Na hali ilipokuwa ngumu, utasikia siku moja nikiambiwa chukua ile 50 uchanganye na 50 hii ukanunue kitunguu au kibiriti.
Vipi?
Poa. Naomba kwanza unitumie hizo picha.
Okay. Okay, jitumie mwenyewe tu, kuwa na amani.
Ina password eh? Da. Yaani simu yako sio poa. Una bando?
Hamna, tuma.
Asante. Tayari. Yaani nguo zako nzuri. Simu yako inapiga picha vizuri, yani sio poa.
Niambie. Unachukua ipi?
Niwe mkweli tu kakaangu. Mimi sina hata senti 50.
Unasema?
Sina hela. Mimi nimekuona huko, nguo nzuri. Nikaona sio mbaya fahari ya macho kuangalia, kujaribisha. Na uzuri nimepata picha za kuposti Instagram. Yaani nitakuwa na posti moja moja. Watajuaje?
Kwa basi serious dada. Hivi kweli umenitoa huko? Kweli kunileta mpaka hapa kwa ajili ya kujaribisha nguo tu na kupiga picha? Pili umetumia bando langu kweli?
Kaka, nimeshakwambia sina hela. Unataka nikupe mawe au?
Hizo dharau Havijawa. Eh? Hii ni kazi ya mtu. Mbona unakuwa hivyo? Huna hata huruma.
Okay, sawa.
Kaka, yani sijui hata nikuombeje radhi. Tusamee. Kaka yangu. Samahani.
Si biashara au? Unamwomba radhi ya nini? Jamani kaka.
Tulia. Utulie hivyo hivyo. Wewe utanunua au ununue?
Kaka. Kaka, lakini nimekwambia mimi sina hela.
Kama una hela nenda kalete kitu chochote, acha masiara, usiniletee masiara kabisa. Yaani unitoe huko kote mpaka hapa kwa ajili ya kuja kupiga piga picha tu. Kalete iwe pasi, iwe redio, iwe kitu chochote nenda kalete. La sivyo namkata kidole kimoja kimoja huyu. Na hakuna mtu wa kunifanya chochote.
Kaka basi. Kaka, sikiliza basi. Naleta pasi sawa?
Kalete. Nyinyi mnaona masiara, si ndio? Mnaona watu wote tunafanya kazi barabarani tunachomoka na jua mnatuchukulia mchezo mchezo, si ndio?
Hapana, hapana kaka. Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Kaka.
Lete hiyo pasi. Na kama ifanyi kazi na kurudia hiyo.
Ni nzima kaka. Basi samahani.
Kelele tena.
Nisamehe lakini
Kelele tena. Chukua zawadi yako hiyo. Nashukuru kwa ukarimu wako. Ila wewe sijui ya vinini, wewe sijui wewe. Mshukuru Mungu sana huyo. Ningekuwa nakufanya kitu hamna leo.
basi nimekwambia
Nyamazia hapo hapo.
Ila gauni zuri.
Nini? Hivi unafikiri mimi nitamwambiaje Bimdashi kwamba nimetoa pasi nikampa mwizi au?
Sikia. Pambana na hali yako. Tena wewe. Yaani huna hata chembe ya huruma. Huhofii hata biashara ya mtu. Hivi wewe ni mtu wa design gani wewe? Hata ungeheshimu basi biashara yake. Alafu sasa hivi mimi ningechinjwa. Ungekuwa unaongea hivyo? Hivi Havijawa upoje wewe?